Ili aweze kutueleza kuhusiana na watu ambao walijihami kwa bunduki kuvamia boma la naibu wa rais William Ruto huko Sirgoi na kumjeruhi afisa wa GSU ambaye alikuwa akichunga lango. Mtazamaji, ni uvamizi ambao umetokea baada ya William Ruto ambaye ni naibu wa rais kutoka nyumbani humo kuelekea kwa kampeni za Jubilee ambazo zinaendelea huko Trans Nzoia. Ulinzi mkali umewekwa sasa katika boma hilo ambalo tunaarifiwa kwamba limezingirwa na maafisa wa polisi. Na basi nitarejea kwake Elvis Kosgei ili aweze kutueleza kuhusiana na jinsi hali ilivyo sasa. Elvis, iwapo unanipata, je, mambo yako vipi?
Mambo hayapo shwari hasa katika eneo hili la Sirgoi, eneo bunge la Turbo, kaunti ya Uasin Gishu. Kwa kweli hapo awali tulitokea kaunti ya Trans Nzoia ambapo naibu wa rais William Ruto pamoja na Rais Uhuru Kenyatta walikuwa na kampeni zao katika kaunti ya Trans Nzoia, lakini muda mrefu tumeweza kusikia kwamba kulikuwa na watu ambao waliweza kuingia katika boma la naibu wa rais William Ruto. Itabainika kwamba wanadaiwa kwamba waliingia takriban dakika 30 tu baada ya naibu wa rais kuondoka hapa na kuelekea kaunti ya Trans Nzoia kwenye kampeni yao. Basi tulipofika hapa tukapata maafisa wa polisi wameweza kuzingira. Ufyatuliaji wa risasi unaendelea kila baada ya dakika 5. Tunaweza kusikia kwamba kuna watu mle ndani wanaweza kufyatua risasi nje, na vilevile maafisa wa polisi wanaweza kufyatulia kutoka ndani. Vilevile tunaweza kudhibitisha kwamba hivi sasa kwamba kikosi maalum cha Recce kimeweza vilevile kuingia ndani ili kubaini kwamba wale jamaa tatu ambao wanadaiwa waliweza kuingia mlangoni, na vile kama nilivyoweza kuzungumza na baadhi ya wadau husika katika eneo hili ni kwamba walikuja kama wageni, wakataka tu kwa ruhusa waweze kuingia ndani, wajue ni kipi hasa, labda waweze kumuona mtu fulani. Sijui kama walisema wanataka kumuona naibu wa rais William Ruto ama wanataka kumuona nani. Basi yule afisa alipotaka kuwazuia, basi wakamnyang'anya ile bunduki. Itabainika kwamba ni afisa wa GSU na wakaweza kumfyatulia risasi moja kwa kichwa na nyingine mguuni. Habari zinazotufikia ni kwamba aliweza kufikishwa katika hospitali moja mjini Eldoret. Lakini ninapozungumza hivi sasa kikosi maalum cha Recce kiko ndani, wakazi humu nje wameweza kupandwa na ile jazba. Ilifika kipindi ambacho tukuona kwamba kuna wale wakazi ambao walikuja na ile mishale ili labda kutaka kutoa usaidizi zaidi kwa maafisa wa polisi ambao wameweza kufika hivi sasa. Tuko kitaifa mita 500 kutoka kwa nyumba ya naibu wa rais William Ruto. Kwa sababu za usalama hatujaweza kuruhusiwa labda kuingia ndani, manake zile risasi ambazo zinafyatuliwa baada ya muda huenda zikawa na athari kubwa sana. Vilevile wadau wakuu wa polisi sitaweza kubainisha labda kina nani haswa ambao wameweza kuingia hapa, lakini wameweza kujitosa ndani na kufikia hivi sasa hali imetulia, lakini baada ya dakika chache ufyatuliaji wa risasi unaendelea. Kwa ile labda kizungumkuti ni kwamba kwa kawaida nyumbani mwa naibu wa rais William Ruto ama nyumbani kwa kiongozi yote yule lazima kuwe na usalama. Kwa hiyo hapa inatoa mwanya kwamba itakuwaje kwamba watu watatu ambao hawakuwa labda na mwao kujua ni nini ambacho kinaendelea ndani waweze kuingia mahali kama hii ambayo inadaiwa kuwa na usalama wa aina yake. Kile ambacho nadhani itakuwa muhimu kutaja ni kwamba katika walipoingia tumeweza kuambia kwamba waliweza kuwafika katika lile eneo ambalo lina silaha kile Waingereza wanaita amari, na ikibainika kwamba pale kuna bastola na bunduki aina mbalimbali. Kwa hiyo labda huenda ikawa kwa uzito zaidi wale watu tatu ambao wanadaiwa. Habari nyingine kwamba wanadai kwamba huenda ikawa zaidi ya tatu, lakini ni habari tu ambayo muda si mrefu tutakuwa tunabainisha sasa ni kipi kinachoendelea mle ndani.
Naam, asante sana Elvis Kosgei, na kama ulivyosema katika muda usio kwa mrefu tutaweza kubainisha ni nini hasa kinaendelea. Na basi mtazamaji, tutaweza kurejea kwake Elvis Kosgei punde tu atakapopata taarifa ambazo ni za kuongezea kutokana na haya ambayo yametokea katika eneo la Sugoi ambapo nasema wavamizi walivamia boma la naibu wa rais William Ruto huko Sirgoi. Lakini kwa sasa mtazamaji, tutaendelea na taarifa zetu ambapo serikali imepuuzilia mbali madai ya muungano wa NASA kwamba majeshi yatatumika kuiba kura katika uchaguzi mkuu ujao. Mawaziri wawili Rachel Omamo na wa ulinzi na kaimu waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i wakizungumza siku moja tu baada ya NASA kusema kwamba wana ushahidi wa kutosha kuunga mkono madai hayo, wamesema kwamba madai hayo hayana ukweli wowote.
Alleges that there is a plan by the Jubilee administration and top military commanders to rig the elections by disenfranchising a section of Kenyans and also prohibiting the participation of NASA agents in polling stations within central Kenya. The ministry wishes to state as follows.
Na mgombea wa ugavana katika kaunti ya jiji la Nairobi kwa tiketi huru Miguna Miguna amepata pigo baada ya mgombea mwenza wake Karen Wangenye kujiuzulu kwenye nafasi hiyo. Akizungumza na wanahabari jijini Nairobi, Karen amesema kwamba ujeuri wa hali ya juu sawa na majigambo ya Miguna yamesababisha msimamo wake, japo anakubaliana na baadhi ya sera za Miguna Miguna kama vile msimamo thabiti dhidi ya ufisadi.
Unfortunately, I'm here today to let the public know that I would like to resign from that position. Not that I don't believe in the cause. In fact, I very much believe his ideas are exactly what we need to implement to make Nairobi the green city in the sun once more. I also believe that we're not born leaders, but we become leaders through experience. And my experience has taught me that for one to be a leader, you need to be in touch with people and also be a team player. It's important to value team playing because every person has something to bring to the table. I would also like to clarify that this fallout is not disloyalty. Instead, it's choosing to be transparent to the public. I'll not have the public deceived that the team they intend to vote in is a working team. For the team to work, the governor and his deputy need to be compatible and in agreement at all times and should be able to discuss when there are issues to be discussed. With that said, please let it be known that I have nothing against the governor and I wish him, the aspiring governor, and I wish him well. All I'm saying is we're not compatible and I am not in a position to work with his methods of addressing issues. Hence, if a team is not compatible, then it is not fit to run for high official government in office.
Wanafunzi 11 wasiojiweza katika kaunti ya Nairobi sasa wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupokea udhamini wa kuwawezesha kuendeleza masomo yao kwenye mataifa ya ughaibuni. Akizungumza wakati wa kutoa udhamini huo, Dr. Susan Mboya Kidero amesema kwamba tayari dola milioni 70 zimetumika kusaidia wasichana 400.
Zawadi focuses on teaching young women many things, but key among them is leadership, strong values, personal strong values, and also teaches them that they must give back to society, they must give back to other young people the way that they have been given. With the scholarships that we've given away so far, we work with about 60 to 70 different schools over the years. Each scholarship is about a value of 200 to 250,000 US dollars, which is about 25 million shillings per girl. That doesn't include their airfare, etc. So over the years, it's been maybe 65, 70 million dollars that Zawadi has raised in scholarships for these young women.
I'm very, very proud of the program that Susan started, and I'm very, very proud of these young girls. They are, as I said a little bit before, that they are strong, they are resilient, they are bright, they are persistent, they are determined. And these are the kind of people we need in our society. I've got every confidence and every belief That to the universities that they're going, I believe one is going to Edinburgh, there's one going to McGill, there's one going to University of Pennsylvania, there's one going to, is it University of Yokohama? Yokohama in Japan, the Meredith College in the US, all top-notch Ivy League schools. So I'm confident they'll be very, very successful.
Na mtazamaji, sasa tuelekee huko pwani ya Kenya ambapo mwanahabari Tobias Chanji anatujuza kuhusu upweke ulioko katika ufuo wa Diani, eneo ambalo siku za nyuma lilifahamika kuwa kitovu cha biashara za utalii.
Kwenye vicheko na tabasamu zao, ndani ya nafsi zao hawana la kufurahia. La kufurahia hawana kutokana na kudorora kwa biashara katika ufuo huu ambao miaka mingi iliyopita umekuwa ufuo wa matumaini na kituo chao cha biashara. Kwa sasa hakuna cha kujivunia. Mahame haya ni vyumba vya kuwakanda wageni miili au kipenda usingaji au massage pala kwa kimombo, ambavyo vimeachwa na wenyewe baada ya mambo kwenda segemnege.
Kwa sasa kwa miaka kama 4 hivi tumekuwa tuna watalii wa ndani kwa ndani, watalii wa nje hawaji wengi. Tunapata kama kwa siku, zamani tulikuwa tunafanya kazi kama 7, masaji kama 7 kwa siku. Kwa sasa tunafanya masaji kama 2 ama 1, ama saa zingine pia tunakaa wiki 3 bila kufanya kazi. Tunavyoona hakuna watu, watu wamehamahama, wameenda kutafuta kazi za mjengo na za kuuza mboga mboga kule nyumbani kule.
Hali ya baadhi yavyo ni ya kutamausha, kwani vimeanguka na kuzagaa kwote. Japo Judith anafanya pia biashara nyinginezo kama vile kuuza hanga na hata kutafuta ajira ughaibuni, shida zingalipo.
Kazi ilikuwa ngumu sana hapa baharini, ikabidi sisi na wenzangu tutafute kazi Uarabuni. Tukaenda tukafanya kazi ya housekeeping kwa miaka 2, tukarudi tena last year mwezi wa 10. Niadhiri sana kwa sababu sasa watoto wangu walikuwa wengine wanasoma boarding, ikabidi niwahamishe, niwarudishe kwa shule za kawaida za kwenda na kurudi day school. Alafu pia mimi saa zingine natembea kwa mguu mpaka nyumbani, nauli inakuwa ni shida.
Kwa majuma matatu sasa hapajakuwa na mteja hapa. Kuiauni hali hii, nami pia inanibidi kulipa shilingi 700 ili kupata huduma hii na wakati huo huo kuchangia katika utalii. Joyce Ndei anayeuza vinyago au sanamu wanavyoita wenyewe ni miongoni mwa wachache ambao wameamua kama gundi kusalia hapa. Anasema biashara yao ni za kujitegemea.
Hakuna Mwafrika yoyote. Kwanza kazi kama hii yangu ambayo inayofanya, hii ni kazi ya kuuza sanamu. So unaelewa Mwafrika mwenzako anapotokea anauliza, mimi mwenyewe niko na shida. Sasa ukiniambia utaniuzia hii naipelekea nani? Pia naye ningeweza kuongeza paka hata hawa majirani zangu ninayofanya kazi nao hapa ni watu wa kufanya kazi ya masaji. Ukiangalia katika masaji, wale watu watakaoingia kwa duka hii kununua sanamu ndio wanaweza kuwachukua nao wakawafanye nini? Masaji. Vibanda vyote vimeanguka na sasa tunangojea tuone election vile itakavyoenda, vile Mungu anaweza kuwatendea ndio waweze kujiangalilia.
Changamoto zingine nyingi zikiwepo za utovu wa usalama bado hazijamdidimiza moyo.
Beach boy akija katika hali kama hii, ameona kuna sanamu na anajua wageni wako hotelini wanahitaji vitu fulani na vitu fulani, wanakuja wanavunja hivi vibanda vyetu, wanabomoa, wanachukua mali zetu, wanaenda wanawapelekea, wanaenda kuwauzia kwa bei na nafuu. Watoto wanne, na mtoto wa university, na mtoto wa form 4, na mtoto wa form 3, na mtoto wa standard 8. Sasa unakuta katika ile mahitaji niliyo nayo siwezi kuafford kuweza kulipa nani askari kulinda mahali kama hapa.
Hivi ndivyo hali ilivyo katika ufuo huu wa Diani, wadau wengi wakizidi kusubiri siku watakayoita siku njema. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Na mtazamaji, wewe hutumia vipi suruali yako ya jeans inapokuwa kuukuu au hata ndogo? Usipate tabu sasa, kwani nguo hiyo inaweza kugeuzwa ikawa mkoba. Yote haya yakiwa katika juhudi za kuafikia marufuku dhidi ya utumizi wa karatasi za sandarusi au ukipenda plastiki ambayo inaanza Septemba mosi, anavyoripoti Cecilia Wakesho.
Ilani hii ya gazeti la kitaifa ya tarehe 28 mwezi Februari mwaka huu ya kukomesha matumizi ya karatasi za sandarusi au plastiki ifikapo tarehe 28 mwezi ujao, sasa imewachochea wafanya biashara kupanua mawazo yao ya jinsi watakavyokabiliana na hilo. Kwenye kituo cha kibiashara cha Village Market jijini Nairobi, eneo hili lililokuwa la mankuli limebadilishwa rasmi kuwa la kugeuzia suruali aina ya jeans kuwa mifuko. Sio kina dada au hata kina kaka. Ujumbe huu ambao umekuwa ukienea kwenye mitandao ya kijamii kuwataka Wakenya kuleta nguo zao za jeans kuukuu kwa minajili ya kutengeneza mifuko haujawapita, kwani hawatozi hata ndururu.
The initiative, I learned about it actually in Facebook. I follow a Village Market, and also through some friends, they told me about this initiative.
John Mwangi ni mgeni hapa leo. Risiti anayoipokea ni kibali tosha kwamba baada ya siku moja hivi atakuwa ameshonewa mfuko wake.
I've been here for the last 25 minutes. I've brought in my jeans. It's been done, nicely done. I'm going to use it for shopping.
Leo ikiwa siku ya kwanza kung'oa nanga kwa mradi huu utakaofululiza hadi tarehe ya makataa ya kutumia karatasi za plastiki, kina dada hao walio na ustadi wa kushona kutoka mtaa wa Kibra wamebahatika nafasi za kazi.
Kama bag ni jeans ni kubwa, inashona bag kubwa. Kama jeans ni ndogo, inashona bag ndogo. Sasa hivyo ndio tunataka tuendelee hivyo, alafu hata hao wengine, hata tukienda Kibera saa, hata hao wanajua kumbe jeans inaweza tengeneza bag yenye unaweza beba hata uende shopping.
Wazo la kukomesha matumizi ya karatasi za plastiki nchini limekuwa kama donda ndugu, baadhi wakihofia kupoteza nafasi za ajira. Msimamizi mtendakazi wa Village Market Hamed Ehsan anatoa changamoto kwa wafanya biashara kuanzisha njia mbadala, kwani hawana budi kulinda mazingira.
Already we see there are a number of alternatives coming on the market. And from what I understand, there has been quite an advance notice for us to be able to adjust to it.
Na iwapo unafikiria kuja kwenye soko hili ambalo linajumuisha maduka ya kila aina ikiwemo Nakumatt, basi unachohitaji ni kuja ukiwa umeandamana na suruali yako aina ya jeans, na baada ya dakika 25 basi utakuwa umeshonwa mfuko kama huu ambao vile vile uko na madoido ya kila aina na vile vile ya kisasa. Cecily Wakesho, KTN Leo.
Na katika taarifa ya kupambana na ukabila nchini, hapo jana kundi moja la vijana katika kaunti ya Uasin Gishu lilitoa ujumbe mzito wa kukemea ukabila kwa kubeba jeneza mjini ambalo lilikuwa limeandikwa "Ukabila lala pahala pema peponi", kama njia mojawapo ya kudumisha amani katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu. Wakizungumza mjini Eldoret, viongozi wa kundi hilo walitoa wito kwa wanasiasa kutowatumia vijana vibaya ili kuvuruga amani mjini Eldoret na viunga vyake. Kwa hiyo jeneza hilo likiwa mfano kwamba wapo tayari kuukata mzizi wa ukabila humu nchini. Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea na taarifa zaidi. Usiende mbali.
This is KTN News.